Umependeza leo.
Nimetoka shopping. Hivi mbona uko peke yako? Mkwe yuko wapi?
Leo kaenda kazini.
Kumbe mkwe ni mtu wa shughuli zake mjini.
Mkwe wangu mimi ana kazi. Tena ana kazi nzuri tu.
Haya sawa. Mambo mengine naenda.
Safi. Za tangu jana tulivyoachana.
Mimi niko poa kabisa, nimekwenda safari yangu nimerudi. Na hivi nimelikumbuka tena nikaona ngoja niende nikalikague.
Karibu bwana, mimi nipo.
Au sio?
Na imekuwa vizuri leo tuko hawa. Mimi na wewe wawili tu nyumba nzima.
Kwa hiyo ugomvi sitting room.
Yaani popote pale tunaingia huku tunatoka, tunaingilia huku tunatoka, tunaingilia huku tunatoka.
Ovyo. Aha. Kuna mpya gani hapa?
Mpya lililopo hapa, labda nikuulize wewe unaanza na nini?
Mimi sina cha kuanzia, nimetoka huko na joto kali. Kama kuna hata vijinani nanio huko vimaji vinanio nipate nikoge labda.
Kwa hiyo cha kwanza nacho kuoga tu.
Sasa nimetoka kwenye mijua huko, kumbe nitaanza nini zaidi ya kuoga?
Sawa. Twende chooni, bafuni nikakupe maji. Ila leo nakuogesha, tukubaliane. Nakutia ndani ya beseni na kuosha kama mtoto.
Ungeanza kuniloweka kwanza ili nilainike.
Hapo mambo yako bwana, hivi wataki tu.
Umevaa mlemba umeutoa wapi?
Hiki alininunulia mwanangu Asnati.
Wewe vyombo mpaka sasa hivi bado unaosha?
Eh.
Kwa tangu nilipoondoka asubuhi ndio naosha vyombo sasa hivi vilikuwa ndani vyombo vichafu.
Si nilikuwa nafagia fagia kule, nilikuwa nafagia fagia. Unajua ile zamu yangu ya kufagia.
Kwa kuosha vyombo, kutandika, kufagia ndio naona kazi kubwa sana vyombo mpaka sasa hivi mende wanajaa.
Sasa mimi mke wangu mimi nifanye nini? Si nilikuwa nafagia huko nje. Sasa nifanyeje? Nilikuwa nafagia ndio nimemaliza hapa naosha vyombo.
Haya. Ukapika ushapika?
Chakula bado sijapika.
Kula bado sema nini, mboga tayari.
Sasa
Bado ugali tu.
kwa ugali bado mboga ndo tayari.
Eh.
Lakini wewe sijui upoje jamani. Hebu nyanyuka hapo bwana ukanipikie mimi ugali.
Ngoja basi nimalizie vyombo vivi hapa vyombo.
Unaona jambo dogo hilo? Unaniua na njaa? Au kama sio kuniua na njaa, unioteshe madonda ya tumbo, niumwe ndio ulizike.
Kwenye vidonda vya tumbo tena wapi tena? Usiombee hayo bwana.
Ah!
Vidonda vya tumbo tena.
Usiniambie siombee hayo kwa sababu wewe unataka kuniotesha vidonda vya tumbo tumboni. Nikirudi chakula hamna, ndo kwanza unaosha mijombo, sijui unachambua minini, sijui unafanya nini. Yaani hata sikuelewi haki ya Mungu. Naomba unyanyuke uje upike mimi. Fanya, naomba unyanyuke.
Sawa basi mimi nakuja.
Nyanyuka, achia vyombo. Weka hii upike bwana. Ah.
Basi nakuja sasa hivi kwa ngoja nakuja.
Mdogo wangu. Hebu niambie, maana tangu umekuja hatujapata hata muda wa kuongea.
Ni kweli dada, yawezekana ni ubizi ambao kila mmoja wetu anao, lakini huko nilikotoka watu wote hawajambo na wanakusalimia sana. Isitoshe bibi, yani bibi ndo anakuulizia sana na ameniambia nikuulize lini utaenda.
Nilijua tu uwe bibi yako asiponiulizia mimi hana raha. Mimi pia nimemiss kusema ukweli. Yaani kama umeniwahi tu. Mwezi unaokuja nitaka niende. Ila hivi umejuanaje na Shabani? Maana naona kama mnajuana.
Dada, kuhusu mimi na Shabani ni watu ambao tunafahamiana toka kijijini. Isitoshe mimi na Shabani tumewekeana malengo makubwa ya kuoana hapo baadaye. Vipi? Kwa hiyo kuna shida?
Hamna. Sema tu unaikaje na malengo na mtu kama yule? Atakusaidia nini mdogo wangu? Hana maisha yoyote, yani hana mbele wala nyuma. Hem, tafuta mwanaume wa maana. Hivyo ulivyo hivi kweli mdogo wangu, ukatembea na kajitu kale KCT. Ah. Unione mimi hapa mwenzio dadako, mjomba huyu. Nimetafuta mwanaume sahihi. Hem, tafuta mwanaume wa maana, vaa pendeza. Achana na yule kapuku.
Dada, labda tu nikwambie, Shabani mwanaume ambaye nampenda sana. Alafu tatizo ni moyo wangu umempenda. Alafu pia Shabani mpaka kuja huku mjini kutafuta maisha ni kwa sababu ya upendo wangu mimi na yeye. Akipata pesa atarudi kijijini kwa sababu ya malengo yetu. Na ndio maana Shabani katoka kijijini kaja huku kutafuta hela, ili akipata tu arudi kijijini tuje tuoane. Na ndio maana mwenyewe nimeamua kumfuata huku, yawezekana tunaweza tukasaidizana. Kwa hiyo usije ukaniambia kwamba Shabani ni mwanaume ambaye hanifai dada. Unakuwa unanionea. Mimi ndio nishaamua kumpenda. Haijalishi ni nini anacho.
Basi mdogo wangu tusigombane. Na vipi kuhusu wewe, utakaa muda gani hapa?
Dada, swali gani hilo unaniuliza jamani? Ina maana kuniuliza maswali kama hayo unamaanisha nini? Hutaki nikae hapa kwako au?
Usijali bwana. Hata mimi nimefurahi kukuona kwa sababu nataka nikuzurulishe huko mtaani.
Kila siku neno moja tunakuuliza, lakini majibu yako hata hayatimii.
Ushaanza hivyo. Neno gani hilo ambalo nisikujibu wala hakitimii?
Kwani watu tunavyofanya hivyo unaona raha? Hivi sio vizuri, alafu si wakubwa. Mimi nachotaka wewe mume wangu. Kwani hili jambo litatimia lini la ndoa kati ya mimi na wewe?
Jaku kama umeanza kunistua kwanza ulivyoniambia sijui hivi tunafanya hivi tunafanya hivi, nikasema huyu binti leo vipi ataka kunisababisha madhara gani, ataka nifanyeje tena? Kumbe swala la ndoa. Yaani kuna vitu vikikaa sawa miezi hii ndoa.
Ah mama, ndo nini sasa hivi?
Nisubiri sebuleni mwanangu, mbona mambo ya kawaida tu hayo, usichokijua hapa kitu gani? Ningoje sebuleni nakuja sasa hivi.
Hii tabia gani? Kila ukiingia ndani naacha mlango wazi. Vipi hivi?
Ah. Kwanza mlango wenyewe kufunga sio muhimu sana. Alafu kingine wanasahau. Maana mimi mwanzo nikishakuona akili yote inayumba. Nakuwa sio mimi tena, si unajua mambo yako.
Andersoni usilie. Zinambi.
Karibu.
Yeye.
Asante.
Ziana.
Mwenye ardhi na mbingu mwachi yeye.
Karibu shogangu.
Ukiwa na baba asiyekuwa masikini siku zote, masikini
Habari za huko?
Lindo.
daima.
Be.
Yaitwa kuhangaika.
Yaani umekaa tu hapo mume wako ndo anakunja nguo.
Haya kuhusu, fuata kilichokuleta hapa. Mambo ya ndani achana nayo.
Unalo hilo shosti? Una cha kuongea?
Hapo shogangu sina cha kuongea.
Haya, niambie karibu lakini.
Shogangu yule mganga kweli. Yaani ni mganga kweli, nimeamini.
Wewe.
Kwa nilichokiona,
Kipi?
yaani sitaki hata kuamini. Shogangu nimekuta kitambaa kimefungwa. Nikakifungua, ndani kuna nywele, kuna kucha. Nikakifungua fungua nikamwaga mwaga kila kitu shogangu.
Wewe.
Yaani pressure yangu hadi kuja hata nilishindwa. Nikasema ngoja leo nipumzike, nitaenda siku nyingine.
Haya. Leo umeamini nilichokuwa nakwambia. Nilikuwa nakwambia Ziana, mama mkwe wako sio mtu mzuri. Yule ni mshirikina yule mama, yule kakuloga. Ah, mama mkwe wangu hawezi kufanya hivyo. Haya, leo umeshuhudia mwenyewe kwa jicho lako. Una cha kubisha hapo?
Sina hata cha kubisha shoga.
Sikilizeni. Au masuala yenu kwanza hapa siyataki. Masuala si kucha, siyataki. Nendeni mkazungumzie huko nje. Watu uganga. Mguu kama ume nitakunjaje maskini ya Mungu. Ngoja bwana. Weke gari pembeni hapa. Chukua nyingine pembeni. Hizi ndo za kukunja sasa. Unachukua kitu kidogo faster unakunja cha cha. Lakini.